Wakazi wa mtaa wa Bonde la Mchicha, Tabata Kimanga, jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kupitia jeshi la polisi kutatua changamoto ya uvamizi na uporaji unaofanywa katika eneo lao na kupelekea watu kujeruhiwa na upotevu wa mali. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa mtaa huo wameeleza kuhusu matukio ya kutisha ya uvamizi yanayotokea mara kwa mara katika mtaa huo, huku wahusika wa vitendo hivyo wamekuwa wakikamatwa na kuachiliwa baada ya muda mfupi.
Nilipata mkasa wa kuingiliwa na vibaka saa 4 usiku. Tumekaa tunakula na watoto wangu, ghafla walikuja vibaka wakanikata panga kama unavyoona. Mpaka sasa hivi tokea tukio langu mimi lilitokea tarehe 9 mwezi huu wa kwanza, mpaka leo ni nyumba karibia 10 na usiku wa kuamkia leo tena kumevunjwa. Yaani wanakuja vibaka hadharani. Kuna siku moja pale walikuja saa 11:30 jioni wakazingira hii nyumba. Kwa hiyo tunaomba jamani serikali msaada, tunahitaji msaada mkubwa sana. Yaani eneo hili bonde la Mchicha kwa Mr. Blue mpaka Maji Chumvi tunaishi kama tuko jehanamu.
Ni vijana wa maeneo ya hapa na wengine wa maeneo ya mbali. Sasa mimi siwajui aliwataja, na huyu kijana aliyeniibia mimi alikuwa anaishi mazingira ya hapa hapa mtaani, lakini tulikuwa hatujui kama ni mwizi. Nilikuja kujua ni mwizi baada ya kukamatwa. Ndo akataja wenzake wote, wako wengi wana kikundi.
Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie. Tumechoka na uvamizi unaofanyika, haieleweki asubuhi, mchana, jioni. Wanavizia, wanapora, wanaiba na wanajeruhi. Tunaomba serikali tusaidie, maana tunajua ni watoto wetu, ni vijana wetu. Tunaomba serikali tusaidie kwa kweli, tumechoka, hatuna amani. Tumechoshwa na huo ukabaji, uibaji na watu wanajeruhiwa.